الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، tulizungumzia leo inshallah tutaka tumalizie hichi kisa cha Badri ili tuendelee na mengine insha Allah taala, Mungu atuwafikie. Baada ya watu wa Maka kupata habari kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoka yuenda kufuata msafara wake, msafara wao, wakajiandaa hawa watu wa Maka, na mwanzo walifika watu 1300 wendao kuuhami msafara. Lakini kabla ya kutoka, sisi tutatoka. Je, angalia watu walivyokuwa mahodari. Sisi tutatoka, tukitoka tukavamiwa. Sisi tumetoka tuenda kupambana na watu huko, wakia wengine wakituvamia, kisha kosa la nani? Sasa ni lazima tuwe na internal defense na hawa ndio kushambulia, lakini kuna wengine hapa wamekaa standby. Simeona jamani, ni kisa cha Mtume kimewafundisha watu mambo mengi, lakini cha ajabu kwamba sisi Waislamu hatukisomi. Wasokuwa Waislamu walimsoma Mtume swalla sallam, wakatukua kila aina na kila namna ya uhodari wa kuvamia, hodari wa kushambulia, hodari ya kujihami. Wakawa na hofu kwamba waweza wakainhaswa kujua kwamba Muhammad asili yake kwao ni wapi? Maka. Akitujua sisi tumetoka, atarudi aingie Maka aishike, sisi tuko nje ya Maka. Na kawaida anaoingia mjini, wajua kumtoa mtu ni kazi sana. Wewe kuweza kuingia kwenye mji dharubu, lakini ukiingia sasa mtu kukutoa naye pia dharubu. Lakini sasa wewe mwenyewe umetoka wewe mwenyewe, utarudia. Na wewe kuwa wajua kwamba yule anayetamani kuja kuingia hapa ni kwao, ajua kila aina ndia. Unajua leo Mwamerika ana silaha kali sana, lakini kinachomshinda ni kitu kimoja. Vita vya kurusha makombora kwa jua hodari, lakini ati vita twende tini. Siku moja kule kwetu amo nilikuwa hutembea mi barabarani, kitahamaka pa taa zimezima na ilikuwa ni usiku. Sasa mmoja akamwambia mwende fulani, kidha nkile kile, lakini hii manake giza ni lile lile la kwetu, tofauti mji sasa mwingine hunu, sasa tutakwenda hiye sisi. Yani giza halitutatizi sisi, giza tumefanya nini? Tumelizoea. Lakini mji huu una giza. Sasa imekuwa ni dende limeingia na mtoki. Tumekuwa sasa hatujui kabisa. Yo mji ulikuwa hasiuelewi kitambo, sasa kumeingia na giza, ndio mmekushindwa sasa, mmefungwa mato na miguu. Lakini ikiwa kuna mtu sasa ajua ule mji, ndio ukaona wewe Amerika kuna baadhi ya nchi ameshindwa kina Afghanistan kwa sababu huisi yale mashimo ya kaa yako wapi. Wewe upita mahala ukaona wendao, kumbe umeitia kwenye juu ya wewe mwenyewe tele kwa tele. Ukaona watu wamekutokea mahala, kwani hapa uketi? Mi hapa nafikiri uketi Burukenge, kumbe nyumba za watu waswa hizi. Fanya matezo. Sasa Makureshi walikuwa wako very intelligence.
Hakuna kujifanyia mambo namna hii. Na hii ndio mtu hufeli wakati emotion imemfikia yeye, atakufanya tu, hafikirii ile natija itakayotokea. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar, zingatia feedback yake itakuwa mzuri. Akasema fa in kana khairan famdhi, likiwa hili litaleta natija nzuri endelea, likiwa litaleta natija mbaya stop. Sasa wewe usipange tukasema mimi hata nilikuwa sijui bwana kama huku kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Naona baba na watu wazipanga kisha ulalamike. Shati uende kwa kujua. Ibilisi, subhanallah, jamanini, katika kitu ambacho kwamba wanazuoni hutuambia lau ingekuwa wenye imani wangekuwa wana imani kama imani aliyokuwa nayo Ibilisi. Maana imani ya Ibilisi yeye, mimi naweza kupoteza, mimi naweza kupoteza. Na alitukua ahadi kweli, na Mungu akatukulia na sisi ahadi, alama ahadi likum ya bani adam alla ta'budu. Kwa nini? Innahu adu, innahu lakum. Ona lakum hii katika lugha ya Kiarabu lamu yaitwa lamu tafarrugh. Nini maana lamu tafarrugh? Yani ni mtu kuspecialize kwa jambo. Innahu, huyu shetani, lakum, ame specialize kwenu nyinyi, aduun, kwa uadui tu. Yani kazi yake ni uadui tu, kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia Nabii Allah Yusuf, la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka. Ona, hakumwambia fayakiduka, watakufanyia vitimbi. Fayakidu, yani wataspecialize, watatafuta hili, watafute hili, watafute hili, watafute hili. Sasa saa ingine kuna mtu ni adui yako tu, lakini kuna mtu amekaa kwa ajili ya kuwa ni adui yako. Huyu ni mtu tofauti. Yaani huyu ametumwa akufuate wewe nyankurete. Unajua maana nyankurete? Maanake haepukani na wewe. Yaani hata akapata nafasi ya mwingine, yeye hataki kujua mwingine, yeye ataka kujua wewe tu. Na ndio Mwenyezi Mungu kuanzia mwanzo kwenye Qur'an alituambiaje? Alimwambia Nabii Allah Adam, inna hadha aduwwun laka wali, tusione wewe tu, wewe na mkeo. Huyo amejitolea muhanga, hataki kusikia, hataki kujua. Tumefahamu? Inna hadha aduwwun laka. Sasa asipokupata wewe, manake yeye specialize kwa wewe, itie matasbihi, itie nini, mke ukungojea huko. Ah, wewe nawe mume wangu taswali. Hata mtume alikwenda madukani. Utaketi wewe tu msikitini, uno msikiti umejengewa wewe tu. Hela tuende nawe mara moja. Hela hata kuandame, si amekutaka wewe Ibilisi akukupata, atapitia upande huu. Subhanallah. Sasa shetani akawajia hawa Makureshi kwa sura za Suraka. Bwana, mimi najua nyinyi mwataka kutoka kwenda kupambana na Muhammad, lakini uoga wenu ni upande fulani, msije mkashambuliwa kwa upande hono. Mimi si mwanajua kabila yangu hiyo? Mimi natukulia dhamana na siye kamwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemjalia ushetani aweza kutashakal, sijui mnahitaji kitu. Yani aweza kuibadilisha. Fahamu? Zamani sisi tulikuwa vijana tukiangalia sinema neno huyo ubadilika kuwa nyoka, ati mwanadamu sura wa Hindi alipokuwa akituteza shere ati angalia ameanza kubadilika mato ndio endao huyo uanza kubadilika. Ah, hakubadiliki chochote. Sasa lakini shetani kweli Mwenyezi Mungu amempa nguvu, aweza kuibadilisha. Yaani waweza ukaketi na mtu ukaona ushauriana na Sheikh Izudin, kumbe shetani. Kumbe shetani. Na haya hutokea sana. Sema unaona hata ndugu yake, hata jamaa yake amenambia bwana kweli, kumbe shetani. Ndio ikawa siku nyingi yale mambo utakao kuzungumza na mwendo, unapoyazungumza mwanzo rudi uyaangalie haya Hayana ushetani ushetani ndani yake. Na ndio Mwenyezi Mungu akanena, wa imma yanzaghannaka minashaitani, yani ukasikia zile nazaghati shaitani, kama haya mambo mbona kama kibilisi bilisi, au usikubali bwana. Kwa nini ukulisha? Kwa nini ukuvisha? Kwa nini ukupa nini? Yeye kufanya nini? Achana naye. Wako wangapi? Wewe mwenyewe na kazi zako, wewe na pesa zako, wewe na hebu fanya jambo moja, fasta'idh billah. Hebu piga udhu billah uangalie. Likiwa la kishetani litaondoka, likiwa la nafsi haliondoki. Sasa ikiwa si shetani ule masala, lakini ikiwa zile fikra na mawazo na nini za kishetani shetani, hapo hapo yataondoka. Sasa yule bwana akawatukulia ahadi, nyinyi nendeni, mimi nimewatukulia ahadi, upande huu wetu hatutoi nafasi. Makureshi wakatoka. Makureshi walipotoka ikawa gurupu ni takriban watu 1300. Walipofika njiani wakaletewa habari kwamba basi msafara umesha, manake tushatoka kwenye ile kuna sehemu ya hatari, operation zone kama kule kwetu Amu. Si kule kwetu Amu hatufai kusafiri usiku nini, kuna operation zone. Haifai kufanya nini ni usiku, kuna operation, yani operation zone hiyo nyaka zote mpaka dunia itakwisha. Hii Kenya waweza kutembea utakapo, ila kutoka Wito, ila kutoka Minjila mpaka Amu, ikifika wama minna illa lahu maqamun maalum. Kwa nini kuna operation zone? Simutie kuta kama la China basi. Yani jeshi lote lilokuwa Kenya hushindwa kukifanya kipande kile tu kiwe si operation zone basi. Huko kwenyewe kutoka Mandera sijui kwenda wapi hakuna operation zone. Operation zone iko hapa tu, kutoka Gamba tena operation zone hiyo, ufita curfew mpaka saa 1 asubuhi, yani hata saa 12 we huona kwa upeo, lakini bado ukali kwa operation zone mpaka saa 1. Lakini kosa si waloweka hayo, kosa ni wale waliokuwa wamewekewa watu wao hayo wakawa hawayawezi kuyaondoa. Ni yamewekwa, hayakuwekwa na Mungu. Yo mwanadamu la Mungu saa ingine hufanya kinyume. Ni kweli si kweli? Ukaliona mtu limezaliwa fahali likakubali likaondosha ule ufahali wake, wanadamu walivyokuwa na jeuri, hushindana mpaka Mungu, wewe ushindwa na kiumbe mwendani wako. Ala kulli hal. Sasa ule msafara ulipofika sehemu kwamba ile operation zone imesha, wakapeleka habari, jamani ni alhamdulillah tushavuka salama. Basi jamaa wakapewa habari, lile jeshi limetoka watu 1300, jamani sisi tumeshavuka salama. Abu Jahali asema la la la, haturudi. Madamu sisi emu yetu tumetoka twaitaka Badru, tutakwenda paka Badri. Yani ya nini Badri hizo ya akhi? Sisi nyinyi kwa mwaja Badri kwa ajili ya kuokoa msafara. Msafara umeshaokoka. Akasema sasa wata twende paka Badri. Tukifika Badri tupige kambi pale siku 3, kutindwe ngamia, zijana zitukatie kiuno. Unaona? Unaona mambo hayo? Unaona? Haya mambo yahi, hakuna kitu kilikuweko katika maisha ya mtume ila chaendelea leo. Ya kheri, ya kheri na ya shari. Wako watu namna hiyo. Wateni twende zetu Amu, kwenda zetu kule Kitau, basi kufanywa nini itikafu? Utaiwa wewe sasa hapo. Wako watu namna hiyo. Wao fikra zao ni pare tu. Wakatoka. Kuna kabila likiitwa Bani Bakri, watu 300 wakasema mambo ya kwenda kuketi na vijana wakate ziuno sisi hatumo. Mambo ya kwenda kuketi sijui tutinde ngamia bure bure, tuilie manyama, tuipigie mai, tutaipigia mai makwetu, sisi tutarudi zetu. Wakarudi. Wakabakia watu 1300, 300 wamerudi, wakabakia watu wangapi? 1000. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam wao wameshafika Badri, lakini kama nilivyoelezea jana niligusia, wakawa amegawanya watu kwenda kufanya nini? Istikshaf, yani kwenda kuangalia mazingira yako vipi. Wakapambana na wazee wawili. Na hapa angalia namna gani yatakiwa wewe uwe hodari. Sio umefika mahala wewe hata kumuulizia mtu ukaenda ukaulizia moja kwa moja ukajulikana wewe bwana, hukuona mathalan hukuona polisi, ushajulikana wewe ni mtu kinyume na nani? Polisi. Wewe jifanye wewe ndiye polisi, ukimwona mtu bwana hukuona majambazi, kumbe wewe ndiye nani? Ndio jambazi. Sasa Mtume swalla sallam na Sayyidina Abubakar wakaonana na hawa watu wakawasalimia. Walipowasalimia tu wakamuuliza wale watu wakauliza manil qaum? Mtume akamwambia la, hatutokwambia mpaka utujibu masala yetu. Wale wakamwambia kwa sharti hiyo, akamwambia naam, sharti hiyo. Akamwambia basi kama ni kwa sharti hiyo niulizeni. Akamwambia bwana, hebu tupe habari ya Muhammad, una habari yote? Na yeye ni mtume, una habari yoyote ya huyu Muhammad? Akasema habari niloipata, kama Muhammad ikiwa ni kweli ule alonielezea, wametoka siku kadhaa, basi leo wako mahala kadhaa. Akataja exactly pale ambako kwamba mtume ameata maswahaba mahala kama hapo. Yaani kuna watu ni mahodari kujua safari. Wale Waswahili waliponena mtu akitaka kusafiri upima miongo, ni kwamba ajue nikiwa mimi nitatoka saa fulani natarajiwa saa fulani. Kwa yoyote ambaye kwamba anajua safari, ajua time hii mimi nitakuwa napita mahala fulani na time fulani na siku fulani, natarajiwa nitakuwa mimi nimefika mahala fulani. Sasa angalia. Sasa huyo aliposikia nipe habari ya Muhammad, akajua kwanza hawa si kina Muhammad. Kuna mtu uliza nipe habari yake. Hebu mtu mimi nije kuambia Ahmad Al-Bait ila niambia mimi habari ya Izudin. Izudin siku hizi amechanganyikiwa. Mtu uliza habari ya mwenzake. Sasa huyu bwana mwanzo akajua kwamba huyu si Muhammad. Haya, Mtume swalla sallam akamwambia haya, nipe na habari ya Makureshi. Akamwambia ikiwa habari iliyofikia ni ya uhakika na ni ya kweli, Makureshi ikiwa wametoka siku fulani, sasa hivi kwa GPS yangu wako mahala fulani. Sasa Mtume swalla sallam akashajijua sisi tuko position fulani na hawa wako, kwa hiyo sisi na wao umbali tulionao ni kiasi kadhaa. Ule bwana ashawaelezea. Sasa yeye ataka kuwajua nani. Akamuuliza sasa, hana mbia sasa na nyinyi kina nani? Mtume akamwambia sisi kutoka kwenye mai. Ule bwana maji, kuna sehemu yaitwa Ma, kule Iraki kuna mji waitwa Ma. Mji wenyewe waitwa Ma. Ambia Ma, toka sehemu za Ma, yani Iraki huyu, mtu wa Iraki huyu. Haya basi, lakini mtume ni yeye ameshatiagea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja zake Badri hapa. Akifika Badri ndipo pale akajengewa kile kibanda. Ikawa sasa mtume ashakuwa na details kwamba yale masala ya sisi kwenda kupata msafara Abu Sufyani ni kitu, ni habari za alfulela welela. Tumeona maana habari ya alfulela, yani ni ngano tu hizi za kuhadithia, hakuna tena. Habari iliyoko sasa ni kwamba kuna watu 1000 wametoka Maka wayao kupambana na sisi vita. Ndio pale ile aya tukaisoma, wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini, Mungu aliwaahidi mtapata moja katika mawili, imma al-iru wa imma an-nafiru, imma mtapata msafara Abu Sufyan au mtapambana na kina Abu Jahali ngumi. Sasa hapo kisha Mwenyezi Mungu akasemaje? Annaha lakum watawadduna, nyinyi mwatamani anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, nyinyi mwatamani lile ambalo halina silaha, halina ngumi, hakuna mambo kupigana ngumi, ndio litakuwa fungu lenu. Wakati zile timu za mipira zikipigiwa kura, kila mmoja hutamani ile timu kijojo, si ndio? Nena, ya Rabbi tupambane na fulani, ya Rabbi, ya Rabbi kama fulani angalau tupambane naye finali. Umeona? Kila mmoja ataka kijojo, hakuna atakayedharubu. Na nami mwanzo atakayepambana na ile miti ni itoe koko iko Kwa hiyo mpaka ile misuli. Sasa Mwenyezi Mungu awaelezea maswahaba wazi, nyinyi mimi nawaambia moja katika mawili, ima mtapambana na msafara Abu Sufyan au mtapambana, lakini nyinyi najua mwatamani, atutamani hili, kuna nini? Si hatukutoka kwa vita, si hatukutoka kwa vita.
Watu hawakubeba silaha, watu wameona sisi tunaenda kukomboa msafara turudi. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa alhaqqa bikalimati, lakini Mwenyezi Mungu ataka kutimiza ile haki bikalimatihi. Yani Mungu ataka kuonesha kwamba jamanini, waman nasru illa min indil, kama nyinyi mulitoka kwa ajili ya vita, tungesema jamaa wamejipanga, jamaa mahodari, jamaa wana strategies. Jamaa hawana fikra wala mawazo ya vita. Lakini kwa nini washinde? Kwa sababu wa idh nasarakumullahu bibadrin wa laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum una siku zote ukitaka kunusuriwa katika jambo, kuwa mdhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Angalia siku walivyojipanga masahaba. Mungu asemaje wakati wa vita vya Hunaini? Wa yauma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum. Wa siku ya Hunaini walikuwa wakisema swa nembo yao lan nughlaba an qilla. Subutu, nani atasimama? Timu imekamilika, first 11 yote iko. Sasa lan nughlaba an qilla, leo hatuwezi kushindwa. He, walitetemeshwa. Wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata. Angalia mpaka jamani, he jamaa, mambo gani? Yani kila mmoja ilikuwa mavi kitabarani. Mwenyezi Mungu aelezea hichi kisa, wabalaghatil qulubul watadhunnuna billahi dhunun, mpaka ya akhi watu kila mmoja hali taabani. Lakini angalia masala ya Badri. Badri jamani, wallahi hakuna kitu kama kumtegemea Mwenyezi Mungu. Angalia Badri, Mwenyezi Mungu asemaje? Idh yughashikumun nuasa. Nyinyi mko kwenye vita husindia, wewe ulimuona mtu kwenye vita husindia? Yaani si mtu kuambia wewe ngoja mshahara ukaoketizie nini ngoja senti. Bosi, majambazi hao, hela kuna kulalika hapo? Yaani mtu ambaye kwamba utampata hayambo henda kukojoa saa zote, lakini wengine utapata henda kuzika mabomu saa zote. Si umefahamu wewe? Yaani henda haja kubwa na ndogo. Lakini angalia watu wanapomtegemea Mwenyezi Mungu, na ndipo pale utaambiaje, utaonaje ile tafsiri ya neno la Mwenyezi Mungu, in tansurullaha, hii sahali maneno ile kwa baadaye, wayuthabbita. Wewe angalia Mfalastini leo akishika jiwe akielekea lile kifaru, ule kwenye kifaru iharia, na yeye ana kila kitu. Kipi kilompa huyu asiogope kile? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wayuthabbita aqdamakum, hawababaiki. Mtu anayesimama na Mungu hababaiki. Na haya tuliyoona sisi wakati wetu, wakati ulikuwa kuna vijana wana ukweli, wakati wa IPK, mtu akimwendea polisi akimwambia piga bunduki hapa, kifua wazi, akimshikia panga, polisi akikimbia na bunduki. Hamkuiona nyinyi? Lakini walikuwa ni kweli pale wamesimama ni dini. Ilipoingia mambo ya siasa sasa, kwa huyu atakane awe ni kadhaa, huyu awe kadhaa. Mungu hawi na mtu ambaye kwamba inna Allaha la nina ile khainini, nina ile amal al-khainin. Mungu siku zote hamwafiki, hamtengezei, hamnyoshei khaini mambo yake. Lakini ukisimama na Mungu kweli, intansurullaha, kwanza yansurukum. Hili khalas tumejua natija baada, lakini kwenye ile kunusuriwa wewe waishi vipi? Huwa una kibabaiko? Wayuthabbita aqdamakum. Yani mtu wewe angalia katika vita vya Badri, mtu alikuwa kwa husindia, yuko yule farasi upanga ukamwanguka, akashuka akauokota akarudi, husindia haoni. He, wenda kupigana na wewe huoni? Idh yughashikumun nuasa, kumbukeni wakati alipokuwa Mwenyezi Mungu amewafunika nyinyi na usingizi. Amanatan, usingizi si kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili kwamba muna amani. Yahi, aogopao ulala. Leo mimi ndo kanena, wallahi ukimwona mtu hulindwa yuwa hana raha. Tukua ikaida.
Ukimwona mtu hulindwa hana raha. Zile nyumba zote ziliwekwa walinzi hawana raha. Wewe ukitaka kujua hawana raha, pita tini, eka tupa mai ni mineral water, ifinike kifuniko, kisha ipitishe na yula gari iliye kwa usikie balaa huko. Kila ule ambaye kwamba yeye alikuwa akimtegemea mlinzi tainuka. Lakini kuna maskini uko pale pale tini, ulele na koromo, koromo humtoka. Mimi nakumbuka kisa siku moja nimetoka Nyali kule na pikipiki yangu, kifika hapa zamani makumbuka alikuwa kuna road block hapa bridge pale, ukitoka huku Nyali. Sasa kuna lori lialo upande huu yani lendao Kisauni, trailer lori sijui kulitokea tokea nini likapiga emergency, hao polisi wakatizia hapa lile zikapasuka zile kumbe zile hulia ushinda tairi. Wale polisi ya kwanza waliitusa upande wa pili. Sasa kanena hapa kama alikuwa kufiwa watu si wangekufa wingi. Kumbe zile hulepuka hushinda hata tairi ile bwa, manake mimi pia nilipiga ile Honda pika, kuna nini? Wajua, lakini sisi watu ambao hatuna ucha takuangalia kumetokea nini jamani. Lakini sasa mimi kitu basi mimi nikaketi kwanza nikateka. Sasa yule kisha hutungia namna nini? Iko nini? Nikamwambia si ndio muwe muangalie mtaona iko nini? Hakuna kitu Mungu amekiweka kitu kizuri kama kupata peace of mind. Yani wewe waamini mazingira yote, wewe waamini. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, man asbaha aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtu atakayekuamka asubuhi aminan fi sirbihi, sehemu anayokwenda yote haina wasiwasi. Watakwenda marikiti waweza, watakwenda zako sokoni waweza, watakwenda kazini waweza, watakwenda dukani waweza. Hii ndio sirbi, yani ni maeneo ambayo kwamba yote wewe wataka kwenda, kazini kwaendeka, hospitali kwaendeka, kila mahala, yani wewe hauogopi kwenda. Muafan fi jasadihi, hana kitu anachoshtakia katika mwili wake, mwili mzima, hata majiwe ukimchemshia atakula, hana tatizo. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha leo tu. Mtume asema fakannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, kama alopewa mbuzi na kwato zake, maana yake amepewa kila kitu. Hana nini? Hana akiba, hana kwa maadamu leo yuko yaani, si kila umuona wewe amepitana, si kila akupa wewe bahasha ana raha. Yeye huitoa ile na huku atakwambia, atakulepa mashtaka na kukwambia usisahau kwa dua zako, usisahau. Sasa wewe unipa mimi, mimi siombi. Wewe ulipao mimi, kwa nini nikuombe? Wewe una dhiki gani? Subhanallah. Amani. Kuna vitu viwili tofauti, kuna salama na amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Qur'an? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul, sio salama, lahumul. Waweza kuwa wewe umesalimika, uko mtaani kuko sawa sawa, lakini huna amani. Uko salama lakini huna, wajua wakati wowote saa yoyote waweza kufanya nini? Ukavamiwa, ukavamiwa. Lakini mimi naweza kuita. Kuna watu mashallah utaona usiku hujari moya. Siku moja mimi nakwambia zilikuwa baridi ya bisi ziko hiyo, mmetoka usiku tembea. Ustadhi enda uza, kaambia sendi za wapi? Uzunguka tu. Au utatuambia una jumba cha siri. Sina ya siri wala dhahiri. Uzunguka tu. Mwenye taka kuangalia huu, lakini wakati waona alikuwa hakuna ile masala kusumbuana sumbuana. Zunguka tu kala mwanadamu kauangalia huu ulimwengu ukeiye. Ulaika lahumul amnu, Mungu asema al amnu lahum, peke yao wale ambao wanaishi amanu. Sharti ya pili, walam yalbis imanahum bidhulmin, hakikisha we imani yako hujaitia dosari ya dhulma. Wanazuoni akatuambia anayedhulumu yoyote hapati amani kwa dhulma aina yoyote, haupati amani. Mungu hajajalia kwa dhalimu awe na amani.
Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliporudi Badr, sasa anataka kujua uhakika hawa watu ni wangapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumezungumza hapa, alikuwa kuna sehemu ameichagua yeye, lakini kuna sehemu alichaguliwa na nani? Na Saad bin Muadh. Akamwambia, ya Rasulullah, ikiwa ni strategies za kivita usikae hapa, kaa hapa. Kisha hapa sisi tutakuwekea farasi. Sisi tukishinda ndio tutarajio, sisi tukishindwa wewe panda huyu farasi rudi zako wapi? Madina. Na hapa kuna mazungumzo tamu nitakuja kukuelezea. Mtume yuko kwenye kibanda yuwaswali sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jamaa wamewashika vijana wawili, watumwa wawili wamewashika. Tena wayua tena. Utasema kweli maswahaba hao haya mambo yako wajua jamanini, saa nyingine maswahaba pia wana ile fitra ya kibinadamu. Sisi juzi tulielezea katika Surat Al-Qasas, mitume wana tabia ya kibinadamu, ila mambo yao hawayafanyi ile ya haki, hawakosei kama tunavyokosea sisi, lakini wanao zile tabia za kibinadamu kwamba ukimtukana mtume atakasirika, lakini hareact. Kukasirika atafanya nini? Wajua tatizo si kukasirika, tatizo ni ile reaction inayopatikana baada ya kukasirika, na ndio aliyokataza Mtume akasema la taghdab, manake kasirika maana kukasirika, pasuka maana kupasuka, lakini usireact. Hatari katika reaction. Sasa Mtume swalla sallam huswali, wale jamaa humuuliza, nyinyi mmetoka wapi? Akamwambia sisi ni vijana tumetukuliwa na Makureshi, wanguja kutafuta maji wao. Tuambie watu unaofuatana nao wangapi? Wanamwambia watu 1000. Mrongo nyinyi, hamtaki kusema kweli. Makofi. Sema sasa Mtume kwenda na swali. Mtume akimaliza anambia hey jamani, taratibuni. Akiwaambia kweli nyinyi humchapa. Akiwadanganya nyinyi manake humuata. Wajua saa nyingine hubidi mtu akudanganye kwa kuwa wewe hutaki ule ukweli. Na ndio siku zote usitengeze mazingira ya kuambia urongo. Na hii tulielezea darasa ya mwaka juzi kama makumbuka. Nabii Yakubu aliwatengezea mazingira watoto wake mapema, inni akhafu an tadhhabu bihi. Ana ile aya wale walipomwambia tupe ruhusa twende na Yusuf tukateze naye nala abu, umefahamu? Akasemaje? Wa akhafu an yakulahu wa antum lahu ghafilun. Unaona, ashawatengezea mazingira. Maanake mimi naogopa mkaenda naye msije mkaingia katika matezo mkamwacha akaja akaliwa na nani? Baba alikuwa yale yale. Kama ulivyotabiri. Uliwafundisha nani? Sangine wewe mwenyewe mwambie mke wangu, mimi sitaki utoke usije kupambana na jam, ndio. Mke ana yake. Akirudi atakwambia kama ulivyoiwa mume wangu, umepambana na nini? Jamu na siagi. Sasa alompangia yale nani? Sasa usimtengezee mtu mazingira ya kukwambia urongo. Jitahidi. Angalia hii Qur'ani imekuja kutufundisha jamanini. Wallahi sisi ikiwa hatutofundishika na Qur'ani hakuna university yoyote itaweza kupata mafunzo kama haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia atuni bihi, nieteni mimi hao vijana. Wale kwanza kana sihaba tumepukana na makofi. Maana jamaa walikiwa sindikiza kwa makofi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, angalia swala la intelligence sasa hapo. Hakuna watu ni wangapi? Kam tadhbahuna fi yawmin, kwa siku moja mwachinja ngamia wangapi? Ukishakunipa hesabu mimi nitafanya umefahamu? Mchungaji yoyote mwambie bwana, tulikuwa kuna wageni kila siku ukiangusha mbuzi 30, mwambie hao wageni kadhaa, kwa sababu washajua hesabu. Mbuzi mmoja kawaida huliwa na watu wa. Angalia wanawake, mashallah. Mwanamke wewe mkeo ukimwambia bwana, kesho tutakuwa na futari, tunataka tupike pilau, watu wangapi? Au kwambia tuko kama watu 15, eta kilo 3. Ashafanya hesabu kilo moja watu wangapi? Chap chap. Umenifahamu? Kwa sababu ni experience. Wewe mwenye kilo 3 tu. Yeye ayua mtu mmoja hula kiasi gani? Au kilo moja huliwa na watu wa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam automatic hakuambia nyinyi mko watu wangapi? Kwa siku mwachinja ngamia wangapi? Mimi wale akasema siku nyingine 9, siku nyingine 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia watu baina 1000 na 900.
Na ikaja hesabu ile ile chap chap chap, hakuna sijui nini sijui. Sasa wewe kwani humtumishi atakaa hesabu 1 2 3 4? Na wewe tumia akili, angalia ni calculation gani utaweza kuifanya ili mtu moja kwa moja mimi akinielezea nishachukua hesabu. Watu waliokuwa na khibra, mtu akienda kwenye kiwanja tu akwambia hapa utatumia mawe kadhaa, hapa utatumia mchanga kadhaa, moja kwa moja, maadamu ataka nyumba aina kadhaa kadhaa. Mtume akajua sasa hapa jamanini, watu tutakao kupambana nao ni watu 1000, lakini majlisul istishar. Na hii sasa ndio nukta. Siku zote wewe kama kiongozi, sawa ni wa familia. Unajua sisi tunachukua uongozi siku zote. Mimi hapa nawaambia jamani, nisitaje kiongozi mkachukua viongozi wa siasa. Hao viongozi wa siasa si viongozi. Poleni, nasema kweli. Mimi kiongozi ninahitaji ni wewe kama kiongozi ndani ya nyumba. Kiongozi ndani ya nyumba. Wajua sisi tunajiona kama sisi hatuna masuhulia mengine, masuhulia ya viongozi wale. Kwa sababu wale wametupata sisi na akili zetu, tumetaka sisi kupotea. Lakini wale walioko nyumbani miskini hucha kwamba wewe ni baba au wewe ni nani, ni mume. Masala kuna taa ya kuwa amelazimishwa na Mungu hapa akutii. Unapokuwa kiongozi, unapowaahidi wenzako twendeni mahala kadhaa, ikawa sasa mambo ni mabadiliko, please before you take your decision, kabla hujachukua maamuzi mengine, kaa udiscuss na wao. Sijui mmenifahamu hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Madina na watu wenda wapi? Kwenda kukomboa mali yao. Usinene kuvamia. Kilima cha kuvamia si kizuri, au sio? Kwenda kukomboa. Wajua kuna tofauti, mtu amekutukulia chako, wewe utakwenda na mimi ndio kumvamia na mimi nipate changu. Ni sawa ulivyozungumza, lakini uzuri zaidi sema na mimi nenda kukomboa changu. Imekuwa ule msafara aliokusudia hauko, ni msafara umetoka mwa vita. Ilikuwa mtume amwambie jamani, hatuende tukapigane. Sio makubaliano. Sio makubaliano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sasa hapa aketi kushauriana. Jamanini, habari mwaijua? La, hatuijui. Sisi tulikuwa tumetoka kwa kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ehe. Kisha imekuwa sio hayo. Sasa ni vita. Ashiru alayya ayuhan nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'an, atuambia kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Asa Mtume swalla sallam amewakusanya maswahaba, na tumeeleza maswahaba walikuwa ni aina ngapi? Maswahaba walikuwa ni aina ngapi? Kuna muhajirina, kuna na ansar, lakini ansari wako grupu ngapi? Kuna Ausi na nani? Khazraji. Haya jamani, ketini. Habari iliyoko ni kadhaa kadhaa kadhaa. Mwanipa rai gani? Ashiru alayya ayuhannas, mimi nataka rai yenu. Unajua kawaida tunaweza sisi twenda kupambana na watu kina fulani, lakini katika sisi twenda kupambana wengine wametupa support tu, lakini wengine ndio wapambanaji wenyewe. Kwa lugha nyingine, wengine ndio linalowahusu haswa hili jambo. Hawa wengine kutusaidia tu sisi, lakini wengine ndio hili jambo linawahusu zaidi. Akasimama Sayyidina Abubakar hapa akanena maneno mazuri, maneno matamu. Mtume swalla sallam akamwombea dua. Kisha akasimama Sayyidina Umar naye akanena maneno mazuri, yani ya Rasulullah, wewe wajua sisi hakuna jambo utatuambia ila sisi tuko tayari, utuambia hivi lolote yani. Mtume akamwombea dua Sayyidina Umar. Akasimama Al-Miqdad Bin Amru akamwambia, ya Rasulullah, amri lima araka Allah, nenda kwa lile akuoneshalo Mwenyezi Mungu. Yani lile Mungu anakuombea wewe, fanya hili, fanya. Fanahnu ma'aka, sisi tuko pamoja na wewe, sisi tuko tayari, sisi tutasimama na wewe wallahi. Kisha mwapia, la naqulu laka kama qala banu Israila li Musa, sisi hatutokwambia wewe kama banu Israila alimwambia Musa. Banu Israila walipokuwa na jeuri, Musa alipowaambia jamani, kwatakiwa kupambanwe vita, Banu Israila alimwambia Musa, Musa sikiliza, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna, mkisha kushinda mtatuita. Angalia jeuri. Jamani, Banu Israila kwa jeuri. Yaani wewe nenda kapigane, mkimaliza zita tuambieni, oye jamaa tayari, hui doni. Sisi hatukwambii maneno hayo. Haya, mutanambia nini? Sisi tukwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Nenda wewe na Mola na sisi pamoja na wewe na Mola wako tutapigana. Unaona maneno yalipokuwa tamu. Unaona sasa mtume anajua msimamo wa watu ni vipi. Fawalladhi ba'athaka bilhaq, mtume jua sisi mimi nakuapia kwa yule Mola alokutumiliza wewe kwa haki, lau sirta bina, lau wewe utakwenda na sisi ila birkil ghimadi, sehemu za Habasha. Hata wewe umetuleta hapa Badri tu mpaka sehemu za Habasha, na ukavuka na sisi hii bahari, ma takhallafa minna ahadun, hakuna mmoja atasema mimi sijui kuogelea. Madamu mtume ameingia na sisi tutafanya nini? Tutaingia, tutakufuata tu. Mtume swalla sallam akasema khairan wadaa lahu, maneno mazuri. Mtume swalla sallam akarudi tena akasimama, ashiru alayya ayuha nas. Kwa nini watu watatu hawa wote watatu walosema ni muhajirina, wana haki kuwa na wana haki kuwa na mori, hawana haki? Hawote wazungumzao wazungumza kwamba na kupambanwe na kuruke ngumi. Hao Makureshi wametutokoma hapa bwana, wametutoa makwetu na huku pia wataka kutufuata. Kwani sisi tuna kipi cha zaidi? Umeona? Wajua wewe ukiwa mgeni huogopi kufanya jambo lolote. Mgeni hana aibu, si kwenu pale. Mgeni hana aibu. Yaani kuna mambo wewe ukiwa kwenu huwezi kuyafanya, lakini ukiwa safarini mimi saa ingine naweza kunaona safarini nimekuvalia yoyo, Mombasa siwezi. Yaani nimepiga suruali yangu na t-shirt yangu vizuri, kama nilipokwenda Ulaya utaketi na makanzu tu baridi akhi, wewe uvae nguo karibu 5 tini huko. Sasa kuna saa ingine mahali haya mazingira hayaruhusu, na ndio tukaeleza kule katika kisa cha Nabii Allah Yusuf kwamba yule Yusuf alipatikana na mazingira yote yastahiki amlepue yule Zulekha. Kwanza kijana mwenyewe ukitizia hulishwa tu kama ng'ombe wa giredi. Pili ni mgeni, hakuna mwi wao pale, alifanya lolote hayulikani yeye nani wala hayulikani familia yako. Wajua saa ingine waweza kuacha jambo si wewe, kisema nitamtia aibu baba. Ni kweli si kweli? Nitatia aibu kizazi changu. Ni kweli si kweli? Lakini mi hata watu hawanijui kama kina Albeti, pote mbali. Na wakati ikikosekana kuhudhurisha katika bongo lako wewe ni nani, ndio mara nyingi uko tayari utaua uko pale, kisha ukaketi, wewe kijana, wewe una kwenu, wewe kijana, wewe wazazi wako, wewe wajua, lakini wazazi wako kina nani? Sasa wewe sasa pale ndo akili yafanya nini? Angalia umetukanisha aibu katika familia yako, hakuna hata mmoja wako walovuta bangi, lakini wewe salala, si namna hiyo bwana. Wewe hata sijui hata ibilisi hafanyi mambo hayo uliyofanya. Umeona? Sasa ana realize, lakini yako wapi? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo mawili hapa. Kwanza, hawa ni muhajirina. Pili, yeye akumbuka ana agreement na Ansar. Watu wa wapi? Watu wa wapi? Madina. Walipokuja katika Bai'atul Aqaba, yani vetting walomvoti Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa Maka, walimwambia sisi tutakunusuru wewe kama namna tunavyonusuru watoto wetu, Tunavyonusuru watu wake zetu, tunavyonusuru mali yetu, lakini tukiwa Madina. Ona hii agreement very clear. Alimwambia mtu, bwana, karibu Lamu, mimi ndio deputy governor wa Lamu. Ukiingia Lamu kila kitu mimi nitakusimamia. Maana kwamba kabla hujafika Lamu yeye hana, au mukiwa nde mimi sina uwezo. Ni kweli si kweli? Sasa Mtume swalla sallam akumbuka hii agreement, na sisi hatuko Madina, tuko out of Madina, tuko Badri. Sasa hawa watu wanao haki ya kutomnusuru Mtume hawana, kwa sababu agreement between Mtume na wao ni wakiwa wapi? Madina. Sijui mmeipata hapa. Saad bin Muadh, mtoto wa miaka 22, akasimama akamwambia, ya Rasulullah, laka annaka turiduna ya Rasulullah mashara al-ansar, kama wewe sasa hii kuzungumza sana, ashiru alayya ashiru alayya, umewasikia watu wamezungumza, lakini bado hujatosheka. Kama wewe unataka kusikia sauti ya upande, na ni muhimu hii, ni muhimu madamu watu wako na wewe mmoja hajanyosha wala hajapinga, taka ujue analipi, useme majority wamekubali. Si hoja. Walikubali kwa lipi? Yaweza kuwa ni emotional, sijui ndo nini, ile hisia zao tu zimewapeleka wakawa hawajielewi, au kisasi. Na ndio kaona Mtume swalla sallam asemaje, wa rajulun yuqatilu hamia, na kuna mtu upigana kwamba watatuingilia vipi bwana, waje mpaka miji yetu. Lakini kwa nini? Wankuja. Uliza sababu ya msingi. Wewe una akili, isikupeleke tu kwamba mimi sitokubali bwana, mimi pia ni Mswahili, mimi pia ni Mpwani. Yasende namna hiyo, kwa sababu sisi wenyewe wapwani kwa wapwani hatupendani, au si kweli hilo? Huyu atajigamba kwa hichi, huyu ajigambe kwa lao. Tungebakisha tu sisi wapwani khalas, atilia mbali. Asili yake alitoka India au alitoka Morocco au alitoka Moscow, madamu ni mpwani ni mpwani, tujuana. Lakini sisi wenyewe sasa, wewe huwezi kuaminisha ukasema mimi nitapambana na mtu fulani kabla huyu mwenzako kujua yeye na wewe ni kitu kimoja. Wala atatoka kumguide ambaye ni mwenzako wewe, iwe vita sasa baina yako wewe na yeye, yeye akaye afanya nini? Atazame. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikia Sayyidina Umar amezungumza, Sayyidina Abubakar amezungumza, Miqdadi amezungumza. Si usikie kuna ile kasida na Miqdadi, hoyo Miqdadi naye amenena. Kuna la zaidi, lakini Mtume ataka kusikia. Sasa huyo akasimama, mimi ya Rasulullah nitazungumza niaba na Maanswar. Ya Rasulullah, kwanza elewa hili, faqad amanna bika, sisi tumekuamini wewe, wasaddaqnaka, na tumekusadikisha, washahidna anna ma jita bihi alhaq, kila ulokuja nalo ndilo la ukweli, hakuna la ukweli laloleta wewe. Wa atainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana, na sisi tukakupa ahadi zetu na tukakupa agreement zetu, ala sam'i wa taa, kwamba sisi tutakusikiliza siku zote na tutakutii. Sasa mimi nataka nizungumze hivi, ya Rasulullah, famdhi lima araka Allah, fanya lile Mungu analokuonesha. Fawalladhi ba'athaka bilhaq, na kuapia kwa Mola alokutumiliza, law sta'aralta bina hadha albahra, lau ukatuambia haya jamanini, bahari ni tuingieni, fakhultahu la khudhnahu ma'aka, ukiingia hii bahari na sisi tutaingia pamoja na wewe. Ma takhallafa minna rajulun wahid, mimi nakuhakikishia, nazungumza niaba ya Ansari, hakuna mtu atakayekubakia, sote tutaijitosa. Wama nakrah, na sisi hatuchukii, an talqa bina aduwan ghada, kwamba wewe kesho utakutana na adui na sisi. Sisi tuko pamoja, sisi hatuchukii kwamba wewe lau ukapambana na adui sisi tutakuwa sema vipi Muhammad anakuja kupambanisha na vita tena? La, kwa sababu sisi tabia yetu inna la sabrun fil harb, kwenye vita sisi ni watu wenye kusubiri sana, hatubabaishwi na vita. Sidqun fil liqa, ni wa kweli, tukipambana tunapambana kikweli, hatuna mchezo mchezo.
Walaalla Allah yurika minna ma takarra bihi ainak, na nakwambia henda Mwenyezi Mungu akakuonesha jambo ambalo litakufurahisha macho yako kupitia sisi. Kwa sababu sisi ni wasemaje ile shabash, tuko barabara. Yani mweza mkatoka nyinyi mwenda kwenye maandamano, si ndio? Ukatoka na watu kwambia tena wana nyimbo pengine kufa kupona, kufa kupona, ile kukilia pa usengewa wale watu wako wapi? Kila mmoja pata kupate, wao pata kupate. Kuna wengine wako kwenye wheelchair waliziata zile wheelchair, sisi walitembea iye fanya matezo we kusikia ile pa. Ah, huyu amwambia sisi ni wa kweli, tukipambana tupambana kweli, hatuna mambo ya mchezo, hatuna mambo ya kurudi rudi nyuma. Riwaya nyingine Saadi kama alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wewe labda waogopa kwamba Answari walichukua dhamana watakunusuru wakiwa wapi? Ni haki uwe na hadhari hiyo, lakini mimi leo nazungumza kwa niaba ya nani? Answar. Haya, mazungumzo yako ni yapi? Ya Rasulullah, wasil manshita, ungana na umtakaye, waqta manshita, mkate umtakaye, khudh min amwalina ma shita, tukua katika pesa zetu utakazo, watruk ma shita, na tuatie utakazo. Fawalladhi, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, zile utakazokutukua pesa kutoka kwetu twazipenda zaidi kuliko utakubakishia wewe. Umekumsikia mtu akinena namna akwambia bwana, hebu mpa na mimi 100, akwambia angalia hizi hapa pesa, angalia utakazo na utakazochukua, mimi nitafurahi zaidi kuliko utakachoniachia. Umewahi kumsikia mtu kwambia hivyo? Kwambia basi, lakini usitukue zote. Bwana mmoja alikuwa si sahaba yeye, akamwambia Abdullah bin Mas'ud, mimi nataka kuwa rafiki yako. Akamwambia huwezi kuwa rafiki na mimi. Abdullah bin Mas'ud ni sahaba mtumiwa maarufu. Akamwambia huwezi, akamwambia naweza. Akamwambia kwa sharti moja, sharti ukubali kilioko mfukoni mwako mimi na haki nacho zaidi kuliko we mwenyewe. Ha? Akamwambia silikwambia huwezi. Ufikiri urafiki matezo? Urafiki ni kwamba wewe uko tayari mtu akitaka kutumia hati mfukoni mwake mkono, hutia mfukoni mwako. Uko rafiki huyo? Uko rafiki huyo? Sijui, illa man rahima rabbi. Na huyu ndiye rafiki. Sasa angalia, sahaba amwambia Mtume, wallahi ya Rasulullah, pesa zetu zile utakazokuzitukua ni bora na tutafurahia zaidi kuliko utakazokutubakishia. Ungana na umtakaye, mkate umtakaye, fanahnu harbun liman harabta wa silmun liman salamta. Sisi twamuunga umuunga wewe na twampiga vita umpigaye. He. Nataka uelewe ya Rasulullah, amri yoyote utakayokuiamrisha wewe, sisi hatuna amri la kufuata amri yako wewe. Hakuna, hatuna jambo. Yani sisi tulionalo sisi ni kufuata litakalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia maneno kama haya, surra, alifurahishwa mpaka akawaambia abshiru, tukueni bishara, fa inni ara masari alqaum, mimi naona watu sasa hivi, Mungu manake ananionyesha picha za watu watakavyouawa katika vita vya Badri. Cha ajabu, cha ajabu hakikutokea kwenye vita vingine. Mtume alikenda alikipoint, muona hapa, hapa tanguka Abu Jahali, muona hapa, hapa tanguka Abu Lahabi, muona hapa, akipoint haswa, yani hapa ndipo atakayekuuawa fulani, hapa atauliwa fulani, hapa atauliwa fulani. Inni ara masari alqaum, mimi naona haswa watu namna watakavyo wanavyouawa. Saad si ameshamaliza, ashamweleza Mtume. Sasa Saadi akaja hapa, ndipo nilikuwa nataka niwaambie. Saadi amemwambia Mtume, wewe kaa kwenye hichi kibanda, sisi tuate tukae huko chini, sisi tukuwekee farasi hapa, Sisi tukishinda ndio jambo tulinalo litarajia, lakini tukiwa sisi tumeshindwa, tukua farasi ukimbie zako wapi? Kuna nini? Asema kuna watu huko, ma nahnu ashaddu hubban laka minhum, sisi hatukupendi kama wao. Yakhi, nyinyi mmetoka na Mtume. Kawaida mimi nikiwaambia jamanini, nataka wale sapota wangu twende juu tukazungumze, atakaye kupanda hoyo maana yake ni nini? Asopanda. Kila mmoja katika sisi tutakao tukifasiri ule uketi mbembe kwenye darasa la Sheikh Izudin, lakini kumbe hata si ndio? Mtume ametangaza twendeni, watu wametoka na Mtume, wengine hakutoka. Inamaanisha alotoka ndiye nani? Aliyotoka ndiye nani? Mwenye mahaba zaidi, au sio? Na asotoka Angalia kipimo cha maswahaba haimaanishi kuwa sisi tumekuja na wewe sitakupenda zaidi. Mimi najua kuna watu wamebakia kule, lakini wakupenda ilikuwa dhurufu haziwaruhusu. Wanakaa, angalia msimamo wa kudhaniana mazuri. Leo mtu akikosa tu kuja kwenye jambo lako, wewe tayari ushamdhania mabaya. Haitakiwi namna hiyo. Tumewata watu Madina. Wallahi sisi ma nahnu bi ashaddi hubban laka minhum, hatukupendi zaidi kama namna wakupendavyo wao. Angalia mlango wa kudhaniana mazuri. Leo hakuna kitu ambacho kwamba chaharibu mapenzi kama dhana mbaya. Mume mdhania mwendani wake mabaya, mke mdhania mwendani wake mabaya, mzazi mdhania mwanawe mabaya, mtoto mdhania babake mabaya. Yaani tumekuwa hukudhaniana maovu tu, na hakuna maradhi yanaumiza moyo kama kuweka dhana mbaya. Wajua yule asiokuwa na dhana mbaya kisaikolojia yuishi na raha sana. Angalia Waswahili wana msemo mingine mitamu sana, kulu jahili. Wajua maana jahili? Si kwa mjinga, yani hana kutukulia tukulia, hakupata nafasi, hakuafikiwa, hakuinuliwa hatua. Umemsalimia mtu hakuniona, kwa siku umemsalimia hanijibu, waumia wewe. Yeye mwenyewe bukhair wa 50 fi qarari, uumia wewe. Mmemsalimia tena kwa taadhima zote, salamu alaykum bwana, hata mjibu tu, mjibu kama kunaondosha ndiani ni haki. Sasa wewe umia, lakini ukanena miskini pengine leo ameinuka off mood, si ndio mnahitaje? Ndio off mood. Kuna na on mood, sio? Hakuna on mood iko, yani ameinuka yo hako sawa, si ndio? Namna hiyo. Yo mashallah, sijui amelalia ubavu gani, si ndio? Sisi Waswahili hukumu namna hiyo. Angalia, ni raha, ni raha, si raha. Umeni mtu kila kitu, miskini labda hakusikia, miskini labda akili iko mbali, miskini. Unaona, wajiondoshea. Sisi uona kuna mambo mengine, uona maradhi mengine, si uona huwetwa na zakula tukasingizia ni ama chemical. Maradhi mingi husababishwa na kubeba, kuubebesha moyo, kuubebesha. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, fala'allaka bakhi'un nafsak, ona utauumiza huno moyo, alla yakunu mu'minin. Akhi, kuna mambo mengine sati ifanye kama hayakuelewi. Hakuna watu wanaoishi kwa afya njema kama hii miji abnormal. Umeona miji abnormal ile ukaiona mitaira haielewi haielewi, haya na afya haya. Haya kutushinda sisi kila kitu kiafya. Mama mengine hata tusiatae. Wale hawatumii dawa za nguvu za kiume kabisa. Kwa sababu asli kila kitu ni saikolojia. Ukijiumiza saikolojia yako, Wewe angalia matajiri na maskini wanaozaa sana nani? Wajua kwa nini? Si kwa maskini wana mbegu nyingi. Matajiri hata time ya kufanya tendo hawana. Yeye ufikiria tu kwa nini yuko kazini kadhaa. Akirudi nyumbani ana mahesabu mingi. Ana maskini akirudi nyumbani akishakupiga lile sima ataka haoni asikii baba. Ya kesho tamwatia Mungu. Takiani wewe usininyime haki yangu mimi. Tajiri hana time. Na akiwa na time, yani Performance haiwi ya kisawasawa. Yaani ule kama wale teza mpira, kuna anaoteza kwa ghera, kuna anaoteza basi tu na mimi mwili wangu we physical. Kwa hiyo saikolojia, angalia Saadi, yani kama kuondosha kwa Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, lao kikitokea jingine usifikirie wale waliobaki kule ukanena, nimewakosa watu wangu wa Badri, hawa ndio walikuwa wa kweli, hawa ndio walikuwa wamefanya nini, wamejitolea, wamesacrifice. Kuna watu wako wakupenda sana kutushinda sisi. Vita vikapambanwa kama alivyoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio ilikuwa ni siku yaitwa Yaumal Furqani, Yaumal Taqal, ni siku ya Furqan, kupambanua baina haki na batil, siku yalipambana makundi mawili. Sayyidina Umar asema siku zote nilikisikia aya, nilikiona hii aya imeteremka, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna he man enel jam'u hii. Kumbe siku hii na siku hii ndio Mtume swalla sallam aliisoma hii aya. Aliisoma Maka, lakini alitukua mtanga akasoma sayuhzamul jam'u wa hakuna mtu katika Makureshi la mtanga uliingia kwenye mato. Sababu ya kunusuriwa, zita zikapambanwa, bila shaka twajua Waislamu walinusuru. Lakini kwa nini walinusuriwa Waislamu? Walikuwa na mategemezi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwahidi kwamba atakunusuru. Tulijuaje kama alimwahidi? Kwa sababu Mtume katika dua yake siku ya Badri alikiomba alikisema, ya Hayyu ya Qayyum Allahumma anjiz wa'adaka alladhi wa'adtani, pitisha ule ahadi yako ulioniahidi mimi. Sayyidina Bakar akamwambia, inna Allaha munjizun wa'dahu laka ya Rasulullah, kafaka munashadataka rabbak, tosha namna unavyomlilia. Manake alikuwa akimsikitikia vile namna Mtume swalla sallam alikuwa akilia, akiinua mikono mpaka kile kishali kikimwangukia, kama ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Ukitaka unusuriwe, jioneshe udhalilifu wako kwa Mola wako, la kwanza. Pili, usitosheke na mipangilio, engezea, tia shehena ya dua. Dua, dua jamani ni kitu muhimu. Dua ni kitu muhimu sana. Ili kuyatosha hawa Waislamu na hawa wasiokuwa Waislamu, tena hawa kharaju min diyarihim, wametoka manyumbani kwao, bataran waria annas wayasudduna ani sabili, kwa gogi, kwa kiburi, ili kuimaliza dini. Mtume swalla sallam alimuelezea Mwenyezi Mungu, Allahumma in tahlika hadhihi al-usaba falan tu'bada fil ardi abada. E Mola, wakiangamia hawa hakuna tena wenye kuabudu, hawa ndio watakao kusimamisha ibada. Haya yote yatuonesha ukiwa kwenye maukifu yoyote usijiaminishe kwa Mwenyezi Mungu, jioneshe wewe ni mnyonge, jioneshe wewe ni mdhalilifu. Inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atunusuru kama alivyomnusuru Mtume katika Ghazwat Badr, na sisi atunusuru kwa nafsi zetu, atunusuru kwa matamanio yetu, atunusuru kwa shetani, atunusuru kwa fitna za kilimwengu, atunusuru kwa kila balaa na kila ovu na kila baya. Hakuna kitu kibaya kama Mwenyezi Mungu akunusuru katika dini yako, asikupe mtihani katika dini yetu. Leo nimemfurahi, nimeona na ndugu yangu hapa, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, na siku zote alikuwa natamani kumpongeza,